Umiliki wa msikiti wa Taqwa huko Njiru, kaunti ya Nairobi, unazozaniwa na makundi mawili ya Kiislamu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa Magatuzi.
Moja ya makundi hayo mawili ambayo linadai lilijenga msikiti wa Taqwa kupitia ufadhili wa humu nchini na wa kigeni, sasa linasema kundi lingine limejitokeza kudai umiliki wa msikiti huo. Wametoa wito kwa Baraza Kuu la Kiislamu kuingilia kati mzozo huo ili kuepusha makabiliano.
Madrasa sio yake, madrasa ni ya misikiti. Tuko na karatasi, wale ambaye wanahusiana na mambo ya ardhi kama ujuzi na ridai yote walitoa shahidi. Madrasa ni ya misikiti, tulichangisha kwa sababu ya msikiti. So madrasa ni ya misikiti, misikiti ni ya Waislamu wote.
Vijana wamehimizwa kuwa mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira na kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Wakati wa shughuli ya upanzi wa mikoko huko Mikindani, kaunti ya Mombasa, mdhamini wa wakfu wa Smart Mechanized Agriculture and Climate Action for Humanity, Charlene Ruto, alisema mikoko ni muhimu na akatoa wito kwa vijana watafute habari kuhusu uhifadhi wake.
Na uzuri ya kuja pamoja kwa hii network, I'm sure tuta spread the word about what is happening here and all of us will benefit.
Kwingineko, viongozi kadhaa kutoka wadi ya Mua, kaunti ya Machakos, wametoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori kushughulikia mzozo kati ya wanyamapori na binadamu ambao umesababisha vifo na uharibifu wa mali katika sehemu hiyo.
These animals are living amongst ourselves and it has become very, very dangerous for the residents because as early as 7 in the morning, they are already all over. And so is to ask that KWS have actually given them an ultimatum of Tuesday next week so that they ensure that all the hyenas in Mua are either snared, taken back to the game park.
Hatimaye wadau na wawekezaji katika sekta ya ardhi wamehimiza serikali ya kitaifa waweke sera mwafaka zitakazowezesha Wakenya kununua ardhi kwa bei nafuu ili kutimiza ajenda yake ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Tunashukuru kwa sababu siku hizi serikali inasikiza wananchi na sisi wananchi tunasikiza serikali, na kila naweza uliza serikali tukiongeza hizi kodi tuweze kushirikisha stakeholders. Tuko na association za real estate, tuko na kampuni mingi za mashamba na association mingi za mashamba, ili tuweze tukiongeza hizi kodi tuongeze tukiwa na umoja, na ili tusiumize wananchi zaidi na tupatie watu nafasi ya kuwekeza zaidi.